Unajua kati ya siku ulizonifurahisha ni leo. Sikutegemea Katunzi kama utanishauri vizuri hivyo. Yaani nimefurahi sana kuona unatamani biashara za nyumbani kwetu ziweze kuendelea vizuri. Jamani Katunzi, mpenzi wangu, nitazidi kukupenda milele daima. Natamani jamani nikuzalie hata leo. Yaani bebe mimba leo, nizae leo, mtoto akue leo. Jamani, natamani mtoto wangu aje awe na akili kama wewe, aje awe msanii mkubwa, mfanyabiashara mkubwa. Jamani Katunzi wangu, nakupenda sana. Kwani una akili sana Katunzi. Ah, jamani. Nashinda hata nikwambie nini Katunzi, lakini nakupenda sana, tambua hilo. Wewe ni kila kitu kwangu.
Oh, usijali, mimi kama baba yafaa niwe na mawazo endelevu ambayo yatakuwa ni msingi bora katika familia yangu. Na naposema familia, familia ni wewe, watoto, wazazi, ndugu na jamaa, lakini wewe ndo familia namba moja. Kwa hivyo lazima niwekeze sana kwako kuliko kitu chochote kile. Lakini pia sio kwamba nimehamasisha tu wewe uendelee na biashara, ila nitahakikisha biashara hiyo mimi ndo nakuwa balozi mkuu, yani nakuwa chief ambassador wa biashara hizo. Nitahakikisha naitangaza biashara ya familia ya nyumbani kwenu vizuri na inafahamika duniani kote. Ukipendezwa tuweze tukafungua biashara sehemu tukaweka logo ya kampuni yangu Katunzi. Hiyo itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu tutavutia wateja wengi sana ambao watakuwa naamini kwamba biashara hiyo ni ya kwangu, kumbe ni yako au ya familia yako. Hilo litakuwa jambo jema zaidi.
Nimerudi tena baada ya kuwa nimejiridhisha. Utanisamehe kwa sababu ulikuwa kwenye hali ambayo sijaizoea. Ilikuwa ni lazima tunende nikaulize kwanza. Kwa kweli, umenichanganya. Ulikuwa umenipoteza kabisa kaka. Utanisamehe kwa hilo.
Sawa ndugu yangu, hamna tatizo, hamna tatizo kabisa, maana wewe ndo ndugu yangu. Kwanza nashukuru kwa kuja kuniona, nashukuru sana Nshomile. Awali ya yote Nshomile, naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia. Najua nilikukosea sana ile siku nikutamka maneno mabaya ukaamua kuondoka. Mimi nimekuwa mbaya siku zote kwako Nshomile, nalijua hilo, nalijua hilo Nshomile, umenitetea mambo mengi mno, ila Nshomile, nilikuwa nakuomba jambo moja kwamba nifanyeni mpango nitoke hapa. Mimi hapa nateseka sana jamani, msione hivi, mimi ndio nimekuwa mtu wa kudeki vyoo vyote, vyoo vya stafu, vyoo vya mahabusu wenzangu wote, vyoo vya kike, nafagia uwanja. Kaka, nioneni huruma jamani, nioneni huruma, fanyeni mpango tu mnitoe. Najua na kesi nyingi sana huko za madai, lakini sio sababu ya kunifanya kwamba labda mimi nikose utu. Nitoeni humu jamani, nitoeni.
Oh, maskini. Maskini Juma. Ndio umekuwa mpole kiasi hiki kweli. Oh, mama yangu. Nesi ndio umeanza kuila jeuri yako sasa. Pole sana. Pole sana ndugu yangu. Lakini nilikuambia jambo moja hapo kabla. Jaribu kwa kujifunza. Ishi kwa kusoma pia alama za nyakati. Kaka, dunia imebadilika. Uaminifu ndio unaotufanya watu tuendelee kuishi. Na ukiishi vizuri na watu, hiyo ndio silaha pekee ya kuendelea kuishi kwa amani na kwa furaha. Nadhani sasa kaka Juma, umeanza kuyaona wewe mwenyewe. Sisi watu unaweza ukatudharau, lakini sisi hawa watu kwa kidogo tulicho nacho, kwa busara tulizo nazo, hicho ndo cha kuweza kukusaidia pia. Sisi sio matajiri, hapana, isipokuwa sisi tuna moyo wa kuishi na watu. Kaka, heshimu watu, ishi na watu vizuri.
Sawa, nitajie majina yako tafadhali. Juliet Jackson. Hapa naangalia taarifa za akaunti yako na kiasi cha fedha kama ulivyosema unahitaji kuangalia kwa hundi. Dada, pesa iliyomo kwenye akaunti yako ni 46,800,000 na senti 56. Samahani madam, mimi na muda mrefu sana sijafanya muamala wowote kwenye akaunti yangu na pesa iliyokuwemo ni milioni 76 madam.
Sasa hizo pesa zingine zitakuwa zimeenda wapi? Zitakuwa zimeenda wapi pesa zangu? Dada yangu, sisi taarifa zetu huwa hazina ujanja ujanja. Hatukatae pesa yako ilikuwemo hiyo yote, ni kweli, lakini hapa imeonekana unatoa pesa mara kwa mara kutumia ATM mashine na kadi yako inatumika kila siku, unatoa kiasi cha milioni 2 hadi milioni 3 kwa siku. Halafu dada, kadi ni ya kwako mwenyewe. Kwani huwa mnatumia wawili au unatumia peke yako? Kadi yako mnashare watu wawili? Ah, basi dada yangu, asante. Nashukuru pia kwa taarifa. Unajua kadi yangu mara nyingine wanaitumia mme wangu, anaijua pia namba yangu ya siri. Nashukuru sana dada kwa taarifa. Asante sana pia. Lakini dada, ukiwa na shida yoyote ile, tupigie namba zetu. Huduma ni bure kabisa. Na watumishi wetu wapo tayari kwa kuhudumia. Asante sana kwa kuchagua CRDB Bank. Karibu sana dada. Mama, nitaiweka wapi sura yangu mimi? Mama, mimi nimefeli chuo. Mama, nimedisco chuo. Yaani kweli mama, nirudie tena miaka 3. Haiwezekani mamangu, haiwezekani. Yaani mama, mimi nashangaa kwa kweli. Nilikuwa na akili sana darasani mimi. Najua tu walimu wanachuki na mimi mama, kwa sababu nilikuwa nakataa malecture. Kwa hiyo wameamua kunifanyia makusudi, wameniharibia matokeo yangu. Mama, na matokeo mabaya sana mama. Kati wanafunzi 1000 mimi ndo nimekuwa wa mwisho mama. Mama, nishauri kitu mama, mimi nifanye nini? Nifanye nini mama mimi? Mama, naumia sana, naumia mama. Nikwambie kitu binti yangu, katika maisha kuna kupata na kukosa. Usijali binti yangu, usihuzunike, hatuwezi tukawa wasomi wote. Unajua mwanangu, hata hiyo hatua uliyoifikia, kufika chuo kikuu sio mchezo, ni sifa tosha kabisa mwanangu. Kwa mwanangu usihuzunike. Isitoshe, una mchumba mwanamuziki maarufu, ana pesa, ana kila kitu mwanangu. Ukimtumia vizuri utakuwa maarufu. Ukipenda mwanangu, anaweza akakufanya ukawa mwanamitindo. Mbona kina Joketi wameweza na elimu zao ni za kawaida, itakuwa we mwanangu umefika hadi chuo kikuu. Hata kama mwanangu umefeli, usijali kabisa mwanangu. Kwa hiyo tumia vizuri nafasi ulionayo, na huyo mwanamuziki Katunzi ni mtu maarufu, atakufanya uwe na mtu maarufu. Mama, we wasema, laiti ungejua kufa kwa nyani miti yote huteleza. Siwezi kukusimulia kila kitu mamangu, lakini ipo siku, ipo siku mama, utaelewa tu namaanisha nini. Yaani, kati ya watu waliozaa watoto wajinga, wajinga wa mwisho duniani ni mimi. Yaani mtu, umepata mtu mwenye pesa. Mtu ana pesa, kaja na pesa zake zinamwasha mwenyewe. Amesema atakujengea nyumba, atakununulia tena gari unalolitaka, lakini unakuwa hauoni. Yaani mtu kawasha mwenyewe na pesa zake ameamua aje azipumzishe kwako. Yaani mwanangu, kwa kweli jamani, Queen, umeng'ata na mchumba. Mchumba mwenyewe yule sasa, sijui anapata mshahara 150,000, sijui 300,000. Hata kama ni 300,000 sasa tufanye 300,000. Tena hapo nimemuongezea. Ndugu zake kijijini wanaikodolea hiyo pesa. Bado mama yake, bado yeye mwenyewe. Yaani ungejua mwenyewe unakuwa unamsaidia maisha. Kwanza akija kwenye hicho kibanda na kikodolea macho. Akifika ukimpa juisi na hizo mikate unakuwa umemsave maisha yake. Lakini hauwezi ukajua mwanangu. Jamani, mimi na mkosi gani lakini? Yaani kama Mungu angekuwa anasikia kilio changu. Ewe Mungu nakuangalia, nakuangalia huko ulio juu. Mungu ukanirudishia ule usichana wangu, afu nikampata huyu dokta. Yaani ningemfilisi, ningehakikisha nakuwa tajiri mkubwa sana hapa duniani. Jamani Queen, Queen.
Chezea tu bahati, mjinga wewe. Mwisho wa siku utashtukia tu umeshazeeka kama mimi. Pumbavu kabisa.
Kaka Kazola, sikufichi kaka, acha nikwambie ukweli. Tangu nimeanza kutoa huduma kwenye vituo mbalimbali vya afya, nimezunguka hospitali zaidi ya 3 tangu nilivyotoka katika masomo yangu ya ngazi za juu, na nimefanya kazi kwa kipindi kirefu sana, lakini sijawahi kuona mwanaume ambaye anamjali mke wake kama wewe. Yaani unafika hospitali kwa wakati, unahakikisha mke wako unamjali, unampa matunzo yanayotakiwa, yaani matibabu unamsimamia vizuri, unaongozana naye karibia kila sehemu. Kaka, kiukweli uko vizuri sana, na nakuomba uendelee na moyo huu huu. Laiti kama wanaume wote wangekuwa na mfumo huu, sidhani kama hata kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi ingekuwepo. Unajua, unapozidi upendo nyumbani, unapokuwa unampenda zaidi mke wako, unakuwa hauna muda hata wa kufikiria vitu ambavyo havina maana. Maana wewe unafikiria maendeleo, upendo na familia tu basi. Kaka, hongera sana. Inaonekana unampenda sana mkeo. Hongera kaka, hongera. Asante sana, asante sana. Unajua ni wajibu wangu pia kuipenda familia yangu. Sio kwamba mimi tu nampenda mke wangu, hata mke wangu ananipenda mimi pia. Unajua sisi sheria yetu ya dini inatuambia kuwa mwanamke anakuwa yuko romantiki, lakini pia ni kama mtoto mdogo. Kwa hiyo yafaa uishi naye kwa akili, umtunze, umliwaze, uhakikishe anapata kila kitu. Katika dini yetu swala la pesa sio kitu kwa mke, lakini swala la muhimu ni upendo na kumjali. Unajua unaweza kuwa na pesa lakini unaishi kama gaidi nyumbani kwako. Kwa hiyo watoto, mke wanakuwa wafurahii uwepo wako. Mimi Mwenyezi Mungu kaniamrisha nimpende mke wangu, kwa hiyo nitampenda mpaka tone la mwisho, japo kuna changamoto na mitihani, ila naamini kwamba zote hizi mitihani zitakwisha na maisha yetu yataendelea. Ni kweli nampenda sana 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 mke wangu Sofia. Basi tu kwa sababu mtihani wa maradhi ndio unaomshambulia, ila naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atarejea kwenye hali yake na atarudi tujumuike pamoja nyumbani insha Allah. Amen kaka, hata mimi nawaombea pia, nawaombea sana sana kwa kweli.
Mchumba wangu, mi naondoka, kazi yangu nimeshaimaliza. Kama nilivyokuambia, hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Huyo ni mtoto mdogo. Tayari kazi nimeshaikamilisha. Sasa acha mi niende, kwa sababu nyumbani hawajui sehemu ambayo nimeenda. Nimempa vidonge vyake leo ana. Nimemwambia anavyokudharau wewe, mwisho wake umeshafika na mwisho wake ni mimi. Kwa hiyo kipenzi, usiwe na wasiwasi, kuwa na amani. Sisi wanawake tunajuana.
Vipi, kwani hajakuletea shida? Maana namjua ati huwa ni mkorofi sana. Hicho ndo nilikuwa na wasiwasi sana kwamba anaweza akakupiga akakuumiza, ndio maana nilikuwa hapa kwa mlango na kusubiria kama akikuzidia nije niweze kutoa msaada.
Wesha kaondoa. Mimi ndio kisiki cha mpingo. Ni kiumbe mdogo sana kwangu huyo Ana. Usijali mpenzi wangu. Shem, bye, ubaki salama, mi naenda.
Sawa madam mpya, muda wote ukijisikia we karibu sana, karibu sana. Karibu, hapa ndo nyumbani kwetu. Wewe muda wote ukihitaji kuja njoo tu tuongee, ukihitaji kuja kula njoo tu tupikie tule. Yaani jisikie uko nyumbani kabisa. Nimetamani wewe unakaa hapa kila siku madam. Nimekupenda bure madam mpya. Shemeji yangu, karibu sana shemeji.
Dharau gani hizi? Dharau gani hizi nakuuliza Jo? Hivyo ndio kunifanyia mimi haya? Ya kunifanyia yote haya mimi? Kwa kosa lipi nililofanya mimi? Unaletea kahaba aliyeshindikana mimi, malaya mkubwa unamleta kwenye nyumba yangu, jasho langu mimi. Siwezi kukubali, siwezi kukubali Jo, niache mimi au nitoke kwenye hii nyumba. Labda uniue, labda uniue nasema. Siwezi kutoka.
Jamani, hizi dharau mbona zimezidi? Sikuwahi kufikiria kabisa jamani kama unaweza ukafanya maamuzi kama hayo. Lakini kwa nini nimekuwa hivi jamani? Kwa nini lakini? Yaani unanitafutia mimi mtu anaanza kunipiga mimi. Bahati yake tu majini yangu yalikuwa yamesafiri. Yaani ningembonda bonda, nikamtafuna tafuna. Yaani nashukuru Mungu, majini yangu tu yako safarini.
Diana, Diana, yaani umepata fursa ya pesa unataka kuichezea? Siwezi kukubali. Lazima nikuunge mkono tufanye kazi. Najua siwezi kukosa pesa kwenye huo mradi. Na baba yako pia ni mfanyabiashara mkubwa sana na mtaji anao pia. Najua kwa ushawishi huu lazima utaniweka karibu tu ili niweze kusimamia biashara zako. Lakini pia baba yako naye ni mzee sana, hajiwezi. Anahitaji nguvu yako. Na wewe pia kulingana maumbile ya jinsia yako pia hujiwezi. Lazima uhitaji msaada wangu. Kwa hiyo mimi itafikia hatua ndo nitakuwa final say. Nitakuwa mtia saini wa fedha zote na marejesho yote na miradi yote itakuwa chini yangu. I hope nitapata pesa nyingi za kutosha. Hapo sasa nadhani hata mahusiano yetu yanaweza kanoga kiasi, lakini sio sana. Pesa ishapatikana kwako Diana, sasa tuweke mikakati. Nani tena? Atakuwa amesikia mazungumzo yangu? Bila shaka ni Juliet. Ngoja nijitulize.
Katunzi, hizo pesa unazokuwa unatoa kwenye akaunti yangu, unazifanyia kazi gani? Unazifanyia biashara gani pesa zote hizo Katunzi? Halafu unatoaje pesa kwenye akaunti yangu mimi bila ruhusa yangu, bila hata kuniuliza? Katunzi, yaani unachukua kadi yangu unaenda kutoa pesa. Pesa unatumia nyingi, alafu karibia kila siku unatoa pesa. Unazipeleka wapi hizo pesa? Unaweza ukanipa sababu hiyo Katunzi? Unaweza ukaniambia hizo pesa unazipeleka wapi? Katunzi,